Hapo ndo new break uvajo na huyu ni nini wakiwa wawili.
Watu wawili at the same time.
Yeah.
Ilikuwaje?
So nile in one year nilikuja nika juu ile pressure, ile peer pressure, nikajua kutumia drugs zote at one time. Anasema saa ni time ya kwenda kudoze, so nika niende nidoze na yeye. So kwenda kuna ile part ya kutoa nguo, akitoanga nguo kwa like anakaa weird, as in mtu hutamani kukaa naye.
Kwani alikuwa anakaaje?
Alikuwa yani like ni kaa ako na vidonda hivi.
Kwa sehemu nyeti.
Yeah. So nikaingiwa na ile uoga.
Nyota, nitakukaribisha. Ningetaka uwasalimie wapenzi watazamaji hapa hivi na kisha utatuambia majina yako. Sasa kwa sababu mimi kujua hii jina tu ya mtaa Nyota, nimesikia ukiitwa Nyota, lakini najua kuna ile jina yenye ulipatiwa na mzazi.
Yeah.
Karibu, unaweza tuambia majina yako?
Kwa majina naitwa Cynthia Nyambura.
Unaitwa Nyambu? Kumbe wewe ni Msapere.
Yeah.
Uhoro waku?
Ni kwega.
Ni kwega ukweli, wewe ni Mkikuyu. Haya, tungetaka kujua stori yako kutoka kuzaliwa hadi tufikie mahali tupo.
Okay. Mi ni wa 2000.
Wewe ni wa 2000, nikusema uko 25 years.
Yeah. Yeah.
Wow, kai na unaonekana uko 19 years. Hebu ni comment, hebu mcomment hapo hivyo chini mguess miaka yako, kwa sababu mimi nilikuwa nasema ako hapo hivyo 19 years. Niona kama niko wrong.
Okay. Nimelelewa na single parent. Imekuwa hard but amefanya juu chini vile tuta hadi hapa mahali tumefika. Yeah.
Au kupatanga mzae, what happened?
Nini, mama alitoka kwa mzae nikiwa 3 months.
Ukiwa 3 months.
Yeah.
Kumbe au kujuanga buda?
Namjuanga by kumwona kwa TV juu nini, kuna time alikuwa anafanya music na musician fulani Mkikuyu anaitwa Beatrice Wangui.
Beatrice Wangui, huyo anaimbanga nini? Hizi za worship.
Yeah. So ndio alikuwa hapo ndio sana nilikuwa namuonea poa kwa TV.
Hamjaipatana in real life
In real life tumepatana naye ni kitambo nikiwa class 3.
kutoka class 3?
Tulipatananga tu tao.
Hamjaipa
So hadi sai siwezi kumbuka sura yake fine.
poa. Masomo ilikuwaje?
Masomo pia imekuwa ngumu juu mama akitulea hivyo unapata nini. For example akiitwa job place mbali, lazima ni drop shule, tuende hivo. So unaona bado inakuwa unarudi nyuma bado.
Ulikuwa una drop drop shule?
Yeah. Juu akiitwa kama sahii aitwe Meru, unapata haezi tuacha. Inabidi ameenda na si. So nini, so ilikuwa bado hard.
Mlikuwa mnaishi sehemu tofauti tofauti. Kwani mama alikuwa anafanya kazi gani?
Mama ametulea na nini, ka barmaid.
Kaa barmaid. Oh. Kwa hivyo maisha ilikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Sasa ukafika hadi
Mi nimesoma hadi class 8.
class 8.
Yeah.
Kutoka hapo hivyo kuendelea.
Kutoka hapo ndo nikakaa, my aunt akaniunganisha na training institute iko hapa Buru. Hapo hivyo nikasoma kiasi ndo nikakuja nika drop out juu ya kupata ball.
Ilikuwa course gani?
Fashion and design.
Fashion and design. Bado ulikuwa myoung kwa sababu ulikuwa umesema ulikuwa tu umemalizia class 8.
Yeah, nilimaliza 8 nikiwa na 16.
Ulikuwa like how old hivyo?
Juu ya hiyo kwenda ukichange na repeat hivo.
Oh, 16 years.
So nilimaliza class 8 na 16.
Na umesema ulipata mimba. Ulipata aje?
Hapo kwa mimba, so mi kwetu nilikuwa ule mtoto mwenye my mama alikuwa nini ananifungia sana. As in hadi kukuwa na mabeste ilikuwa ngumu. Hataki kuniona nje, Hadi ile unaendanga kuota jua, uende kuota jua. For example, boy apite tu akugotee. Hapo hiyo itakuwa mastaka utajibu na kiboko. Huyo ni nani na mnaambiana nini? So ilikuwanga tricky. So advantage nilikujanga nikapata ni after amepata job ya kutoka asubuhi anarudi saa 7 usiku. So unaona hiyo kama umeishi kufungiwa, hapo una take advantage. Kwa hiyo harakati ya kutake advantage hapo ndo nilijua kutumia drugs. Nimetumia drugs kadhaa, hapo hivyo ndo nilianzanga kwenda hizi mabash, hizo kulewa.
Nitakurudisha nyuma. Ulianzia kutumia drugs aje na ulizijua aje? Unajua kila kitu lazima uonyeshwe ama uintroduciwe.
Oh, so unajua so ukianza kutoka, unapatana na mabeste. Na juu hujai kuwa na mabeste ile nini ukiwa hii time yako ya kufungiwa, unaona sasa hapo utakuwa unataka kujua kenye, yeah.
Unataka kuexplore much.
So hapo hivyo ndo drug ya kwanza kutumia inakuanga cheng ya kuweka hapa.
Hiyo ati inaitwa cheng.
Cheng.
Sasa ukiweka hapo hivyo inakuangaje? Huwa inafanya kazi aje?
Inakulewesha, kuna vile una feel tu uko high.
Ni chafis.
Chavis. After hapo ndo tukaenda hivyo kukakuwa niko na naenda hivyo hao mabeste najua mabeste wengine. So kuna wenye hadi wako wanaenda shule wanakuja kwetu, wanakuja na pombe. So hapo ndo nikaanza kujifunzia pombe. Sa kwenda hivyo, nimeenda hivyo, nikajua hadi kula jaba, kuvuta bangi. So hapo ndo nilianzanga hizo drugs zote. So ni ile in one year, nilikuja juu ya ile pressure, ile peer pressure, nikajua kutumia drugs zote at once.
At once umesema bangi, hiyo ya kuweka chafis, muguka, hadi ulikuwa unachana muguka?
Yeah. Chavis.
Wa.
Yeah, chini ya maji.
Ai, huu msichana mrembo hivi anachana muguka?
Nilikuwa nachana, si ni ile unataka kufeel ama kunini venye unaonanga watu wengine wakifanya.
Like,
So ilikuwanga hivyo.
Sasa ukasema ukaanzia kwenda mabash.
Yeah.
Ilikuwaje?
Hapo kwa mabash, kwa tricky. Juu hapo kuna scene, sijaiongelea na msee, hadi sistangu hajui, hakuna mtu anajua. Mtu anajuanga ni best friend yangu mwenye ni boy. Kwa hiyo harakati unaona saa kuna maboys wengi, ni kama wameona mtu mgeni, unaona saa ile kufungiwa. Wameona dem mgeni ametokea. So like kila boy atataka kuwa na wewe. So hapo nakujanga, nilikuwa naenda mabash na nalewa, but siku hapo hiyo time sikuwa nimeanza kuwa intimate na msee. So huyu boy anakujanga ananipata katikati ya mabeshte. Ananiinua juu juu, si tunadhani ni ile tu jokes jokes juu ni mchana ni wazi. After hapo ananipelekanga kwa cousin yake. After hapo kunipeleka kwa cousin yake, the worst happens.
What happened?
Hapo ndo ni break uvajo na huyu ni nini wakiwa wawili.
Watu wawili at the same time.
Yeah.
Ilikuwaje?
Inaumanga till now juu nakuanga na hiyo nini machungu bado juu sikuwa na imagine itakuwa hivyo juu nimejikanyanga hadi hapo nikiwa na 18 years.
Sasa ulibreakiwa ukiwa 18 years.
Na 18. Yeah.
Wow, ulijaribu.
So unaona ilikuwa ni so sikuwa na expect itakuwa hivyo. Sikuwa natakanga ikuwe hivyo. So after hapo nakuanga tu na
Au kuambia mtu yoyote?
sikuambianga mtu yoyote. Mtu nilikujanga nikaambia after many years ni huyo best friend yangu, huyo boy. Ndo nilimwambia. Yeye ndio at least juu ilikuwa inanikula kwa ndani.
Na after sasa kufanyiwa hivyo, bado uliendelea bado kwenda kama bash na bado kutumia drugs?
So hapo ndo stress ikakuwa saa kwa wingi. So ni kama ndio ikanifungua kabisa ndo nikaanza saa kutumia ile worse. Hadi saa kunywa pombe ilikuwanga na kunywa tu yaani ndio hadi nipate usingizi.
Na mama hakuwa anajua?
Saa mama hapo alikuwa anaenda akitoka kwa nyumba saa 2 atarudi saa 7 saa 8 usiku.
So hakuna time tunapatana ile poa.
Hata tapata umedozi. Na sisako mkubwa.
Oh, saa hizo ambao hakuwa, alikuwa na life yake. So tukaenda hivyo, ndio after nimekaa hivyo saa hivyo ndio nikuja napata boyfriend. Tuna nini na yeye. So huyo naye anakuanga anatumia bangi sana. So tukaenda tukivuta bangi hivyo hivyo. So the good thing is after nimefanywa hivyo, sikupatanga ball. Sikupatanga ball juu nilikuwa na best yangu fulani alikuwa anasomea udoc. So nienda namuuliza ile tu chini ya maji na assume ni best yangu imemfanyikia hivyo. Ndiye ananiambia ABCD venye naweza fanya. So ndo tukaendanga hivyo tukapatana na huyu mwingine. Patana naye ndio nikuja napata ball yake. Pata ball yake at first nilikuwa nadhani ataruka. Juu alikuwa shule.
Na huyu ulipatanga ball yake, na yeye mlipatana wapi?
Before tulikuwa nasomanga, unaona ile primary tulikuwa nasomanga but
Kumbe ni old friend.
so ndo tu kuja tunapatana kwa matanga ya guka yangu after many years. Sa kuanzia hapo ndio anaanza kunisuka. So after hapo, after nimepata ball, naendanga namuuliza nikapata ball unaweza fanya, ananiambia hakuna. So kutoka hapo nanyamazia hiyo story. Ndio na yeye hukaa ni kaa hiyo kitu humsumbua. Anakuja anauliza mbona uliniuliza hiyo hivyo? Ndio namwambia ni najishuku ni kaa niko nayo. Juu alikuwa kuna venye alikuwa gangster, ni time ya nini ilikuwa ina trend ama Gaza.
Gaza. Tuijui hiyo ni nini? Tueleze.
Gaza hii group ya Gaza ya maboys wanaingilianga hiyo crime things.
Oh, wanajiita Gaza. Hii Kayole Gaza.
So akaniambianga sawa, acha kesho nakukujia kwenyu tuende tuenda tunapima naye na tunapata iko. So huniambia tu iko sawa, yeye atagharamikia. So kuna time hukuja ananiambia nitoke nini ati niende nikae naye, nikamwambia mi siwezi toka juu mamangu, hata kama mamangu ni mkali, siwezi toka, lazima unikujie na unikujie na mzazi wako. So tunakaanga hivyo ndo after 6 months ndo mamangu anakujanga ana notice niko na ball. After ame notice ananiambia nimwambie. After ame notice najuanga hapa hivyo saa mi ni maiti, ntapigwa nikufe. Ndio ananiambianga niambie mi siwezi kulaumu juu enyewe umejikanyanga, at least umepata ball ukiwa na 18. So hapo hivyo enyewe uko sawa. Ndio tunaongeanga, naenda namuonyesha kwa kina boy, wanaongea tunakaa. Ndio saa unaona saa ako shule, mamake inabidi ananipe support nikiwa kwetu. Ndio hapo nikakaa hadi time ya kupata mtoi, nikapata mtoi, nikakaa kaa kwetu, mamake akanikujia. After kunikujia boy tena akanikujia ndio niende kwenda kwake. Sasa hiyo harakati ya kwenda kwake, tukakaa like 3 weeks. 3 weeks hapo ndo tukosana na reason inakuanga alikuwa anangoja nikitoka kwa nyumba, anaenda analeta msupa mwingine kwa nyumba. Mi kaa sijui. Ikakuwa hivyo sometimes hadi napatana nao kwa barabara na tufanya ma introduction juu nilikuwa mpole.
Aya, anakufanyia introduction kwa demu mwingine.
Yeah.
Sasa alikuwa anakufanyia introduction aje?
Tunapatana wameshikana mikono juu sana juu mi ni mpole siwezi fanya kitu. Ananiambia huyu ndio, tuseme for example huyu ndio Quincy. Alafu huyo demu alikuwa anajua ako na mama. Na anamwambia huyu ndio mama. Hapo juu siwezi fanya kitu inabidi mi nimeenda shughuli yangu nimewacha ameenda. Kumbe wanaenda kwa nyumba. So after hapo cousin yake ndio hukuja na anawapata. Akiwapata ndio ananini, anaita mamake. Mamake ana nini. After amewapata mamake ndiye anaenda anamkasirikia. Sa hapo ndio naonanga hiyo siwezi Siwezi continue, bado yeye ni mdogo, bado siwezi endelea, pia mi ni mdogo. Na hapo ntamuelewa juu bado ako shule. Sa hapo ndo tu achana naye. Kuachana naye kurudi kwa mzazi, narudi huko bado si rahisi kukaa kwa mzazi, uko na mtoi, bado ni ngumu. So hapo tunakaanga, although hata kama ilikuwa ngumu, thanks to mom juu nimelea huyo mtoi bado na hizo hardship tu zote tumemlea na yeye.
Bado hiyo mnapitia tu na mama bado anafanya zile kazi ngumu.
Yeah, hiyo hizo za club, kama ameitwa mahali kufua tunaenda kufua na yeye.
Bado mama alikuwa anafanya kazi ya klabu na pia bado anaenda kufanya kazi ya kufua nguo.
Saa zenye hayuko kwa club, maybe ako off akiitwa kazi ya kufua, tunaenda naye, tunafua ndo at least kupatikane kitu kwa nyumba.
Hii maisha ilikuwa harsh.
Yeah. So tukakaa hivo, so pale kwa nyumba, bado kulikuwanga na pressure, unapata sometimes mzazi tu ni mzazi, anakupressure, time ingine nafikiria, sa hapo nilikuwa natumia bangi kisiri siri sana, ndo ile ini cool stress.
Na ilikuwa inakupunguzia stress.
Yeah, nikinini at least nafikiria tu mambo ingine. So hapo juu hapo hivo, hiyo harakati nilikuwa nimefikiria hadi suicides mingi, nikiwa na huyo mtoi first. Yeah, unajua kuna ile mzazi bado anaeza nini, hauna doo, huendi job, uko hapo na mtoi, kuna masiblings wengine, so unapata mokoro amejam, akutusi ama akuongeleshe atoe maneno ingine hadi unakaa hivi unauliza huyu ni mamangu kweli.
Kwa nini?
Maneno zinakuuma, mi hadi ilikuwa inafikia mahali namwambia mum, badala ya kunitusingi, nichape tu juu utanichapa iishe, but zile words zitabaki zikini nini, yeah.
Zikikujia tu kwa akili.
So nikaniningi, so ilikuwa nakaa naona, nakaa hivi nasema ama niende pale kwa ile kware nijirushe nikufe. Naona zii mtoto wangu atabaki akiteseka. Tena naona ama nichukue mtoto, mi na mtoto tuende tujirushe, naona mtoto atasuffer before afanye nini? Akufe. So naona hapana na struggle. So nilikuwa na struggle napata nikitoa vibarua, naenda nafua ndo mtoi apate pampers, hivo kuchotea watu maji, hivo. So bado nilikuwa hapo tu nilikuwa napiga hustle. Naenda hivyo ndo nikaendanga nikabuy, nikapatanga 500. Nikaendanga Gikomba nikabuy tops na matight. Kujanga nikauza hapo zikaanza kunipea doo, na hapo nilikuwa na manage at least kusaidilia mum na kulea mtoi. So nimefanya hivyo, nimefanya hadi kazi za nyumba as maids.
Ushaifanya kazi ya nyumba? Ilikuwaje?
Kazi ya maid si rahisi. Si rahisi. Kwanza ukipata mama ako na bwana, si rahisi.
Yaani ilikuwaje?
Unapata tu unaenda, umevaa tu decent, umejifunga leso, but unapata kama umevaa nguo inafika hapo utaambiwa uvae sweta ama kitu refu. As in ni ka huko allowed kuvaa smart ama kitu inaonyesha ina expose body hata kaa ni kiasi. Utasema tu na ni ka unataka kuseduce bwanake.
Bwanake.
So ilikuwa hard. So
Hata mimi na imagine ati wewe sasa ukiwa ati kazi ati ya ndani ya nyumba, ati pale hivyo uko maid na kuna bwana huko hivyo, si lazima atakuangalia. Alikuwa anakuangalia?
maybe. Bwanake hadi mahali nilikuwa sana mwenye alikuwa na hizo maneno, bwanake hadi alikuwa anashinda amejifungia kwa room.
Hata hakuwa anatoka.
Hakuwa na hizo mambo, bibi ndiye alikuwa na hiyo, ni ka hiyo mentality.
Oh.
So iko nini, so pata mimi nikimaliza kazi yangu nijifungie tu na mimi wapi kwa room. So ilikuwa hivyo, so ni kaa bibi alikuwa na hiyo fear.
Ni nini ilifanya ukatoka huko?
Kenye hufanya nitoke huko, ananilipa mbaya, alafu kuna time mi hukaa naona acha nipime huyu mama, juu ako na watoi, acha nimpime ka ni mtu nini, understanding na caring. Mi hupigia mamangu simu namwambia mum, nataka unipigie simu, udanganyane mtoi amebondwa na nduthi.
Hapo ndio mamangu tunafanyanga hiyo deal na nalia sana like it's serious. After kulia hivyo ndio namwamini huyo mama akikuja namwambianga, "Hey, mtoto wangu amepata accident." Nilikuwa hii time ya corona. Mtoto amepata accident, naweza enda kumuona? Ananiambianga acha niende, juu alikuwa anafanya marikiti. Acha niende, by saa 5 nitakuwa nimerudi uende uone mtoto. Can you imagine anaendanga, akei ananizimia hadi simu, anaenda anarudi saa ile masaa yake ya saa 2.
Usiku.
Yeah. So nuka hivi nasema kama hiyo ilikuwa nini nimemdanganya hivyo, na saa ile siku ni mtoto atakuwa seriously na nahitaji hiyo emergency. Plus pale ananilipa, anilipi do poa.
Nilikuwa nakulipa do ngapi?
Alikuwa ananilipa 45.
4500. Sure.
So nikaona anilipi do poa, kazi ni mingi, juu ako na watu wawili. So nikaonanga acha niondoke. Hapo ndio nikaondokea hadi alikatanga na pesa yangu na nilikuwa nimefanyia hiyo mwezi. So after hapo nikarudi tena home, ikakuwa tu bado maisha ni ngumu. Ndio saa after hapo tumekuja, nimestruggle, nimestruggle. Mamangu juu ya stress akakosanga job. Kosa job akashikana na beshte. Huyo beshte alikuwa anampelekanga huku kwa hizi pombe haramu chang'aa. So anaanza kunywa chang'aa. So kuanzia hapo mama akakuwa ni kama I think, unaona clearly ka kitambo.
Ni kama nini, chamu ni kama ilimchukua akili.
Wakaanza kuchange. So hapo ndio huyu mama humwambia ako na cousin, ako Nakuru.
Akona
Ako Nakuru.
kazi.
Cousin. Ako Nakuru na hana bibi, anatafuta bibi. So anaambia na juu kuna mdem mwingine alikuwa ameendanga huko akatoka na 200K, pia mi naeza enda niende, nikienda huko nikaekae kiasi, pia mi nikuje na 200K niwapatie. So after hapo ikakuwa ni wana push sana. As in wana nini niende huko sana, although mi sikuwa nataka, juu ule msee simjui. Nikaambianga my mom basi kama anataka niende, apigie huyo msee simu, anikujie. Anikujie juu pia yeye hamjui. Anikujie ndio pia amjue. So hiyo kunini tulikaa before akinini anasema hapati time, haezi pata time, haezi come. Tukakaa, tukakaa, bado ana insist niende. Sasa kwa hiyo harakati mama alikuwa anatumiwangwa do. Hiyo kutumiwa do, so ikakuwa ni pressure pia mama anataka nifanye nini? Niende.
Ule kuzoea huyo besti ya mamako, alikuwa anatumia mamako do.
Yeah. So inakuwa mama akaanzanga so ma pressure, lazima niende. So inafikanga mahali anasema atatuma fare. Tuma fare si mimi ni kujitayarisha na mtoi wangu. Sasa tumejitayarisha naendanga, kuenda hadi ile unafikanga stage mtu akukujie. Akukujanga. Ni ile una tu directiwa na simu hadi mahali utaenda.
Mtaenda.
Ake nikaenda. Kuenda alikuwa msee amejipanga ako fine. Hakuwa mbaya. So
Unamaanisha nini mtu amejipanga alikuwa fine na hakuwa mbaya?
as in si mtu anasuffer.
Unamaanisha aje ukisema si mtu anasuffer?
Ni mtu ako na boma smart, ako na gari, ako na nini hizi nini ng'ombe, mambuzi hivyo na mashamba. So alikuwa fine. So after hapo mi kuenda nikaonyeshangwa kwa kukaa na wafanyikazi wa huko, walikuwa ni kama walikuwa wameambiwa naenda. So after hivyo huyo msee hakujangi hiyo siku nakaanga. So nikikaa huko ndio anakujanga anakam. Kukam, so inakuanga pale mi nimeenda nikuwe like the wife. So nikienda tunakaanga, ndio saa inafikanga time anasema saa ni time ya kwenda kudoze. So nikaa niende nidoze na yeye. So kwenda kuna ile part ya kutoa nguo. Anatoanga nguo kwa like anakaa weird.
As in, mtu hutamani kukaa naye.
Kwani alikuwa anakaaje
Alikuwa yani like ni kaa ako na vidonda hivi.
kwa sehemu nyeti?
Yeah. So nikaingiwa na ile uoga. Kuingiwa na uoga ni hutoka. Natoka naenda nje. Sasa kwenda nje nilipatana na soja. Soja ndiye ananiambia hiyo ni maybe hiyo ndio reason wasichana wanafanyanga nini? Wanakujanga wakifanya nini? Wakienda. So hapo nakuwa
Kwani ulienda kuambia soja what is going on?
ni ile nilienda tu unaona saa hapo umeingiwa na uoga.
Mm.
So ni ile uko like huyo ndio ako karibu at least anaonekana unaweza. Ndio hapo huyo soja huniambia hadi wasichana wengine wanakujanga wakifanya nini? Wakienda. So hapo ilikuwa siwezi hepa juu mtoi ako ndani. Ni usiku but siwezi hepa. So huyo mtu ni ilibidi tu nimeenda nikamwambia aje acha isikuwe leo juu siko ready. Ndio after hapo ndio anaendanga the following day. Kuenda ni hakuwa ameambia soja nisitoke. So naendanga nisitoke na mtoi. So naendanga naambia soja acha niende hivi narudi. So mi huenda police station nastaki. After kustaki nasema mi nataka nichukue mtoi niende. So tuenda but hakuangi amekuja hapo ndio so ibidi juu ni kwa wenyewe lazima apigiwe simu akuje kuja ndio nini inakuanga bado si rahisi juu unaona amekuwa akitumia mum do.
Mm.
So si rahisi ni kama mtu ameshikilia nini dogi imeshikilia nyama alafu iachilie tu hivi bila kula. So inakuwa ni ngumu.
Mm.
So after hivyo nini I think Mungu anakuanga on my side. God anakuanga on my side juu anakubali at last. At last kukubali. After kukubali hapo ndio nilipiwa niupewa transport narudi home. So unaona kurudi tena Nairobi hapo mzazi hatataka story na wewe juu umeharibu. So after kuja hapo ndio nilipatana na boy ananionyesha ako interested nakaa hivi nasema juu sina otherwise itabidi pia mi nime play along.
Mm.
So hiyo kuplay along nikakaa haikuwa rahisi hiyo tuseme ilikuwa ni kaa ndoa ya pili haikuwa rahisi so hapa ndo
Ulikuja tu kama umeolewa once
ya ilibidi juu huwezi enda home.
home. Ulijaribu kwenda home?
Ukienda home unaona saa ile machungu mzazi anaona ni kama pesa imempotea hivyo.
Mm-hmm.
So huwezi rudi. So after hapo mi nika nini ndo tukakaa na huyo msee although kukaa naye haikuwa rahisi. Juu unapata masimu anapigiwa na madem wanaambiana hapo wanapendana nikiwa tu hapo wamemisiana nikiwa hapo. Lakini nikajiambia juu sina otherwise acha nivumilie. Nimevumilia nimevumilia so ikafikia part nikakaa naye like 2 years ndio nikakuja nikapata ball. Kupata ball kumbe before hadi nipate ball mi sikuwa najuanga alikuwa ananicheat. Ndio tumekuja hivyo mabeste nikiwa na ball mabeste wananiambia aje after nimezaa mtoi akiwa na one month. Mabeste wanakuja wananiambia he nimepatana na mtu wako wameshikana na mama mwingine mkono. Mi naona ni kaa hawanitakii mazuri wanataka kuniharibia boma. So ikaenda hivyo wa kwanza akakuja akaniambia the same thing, wa pili akaniambia hivyo. Ai niko
Anakwambia amepatana na mtu wako, ameshikana mkono na mama.
yeah. Namuuliza mama mgani? Ananiambia mama tu hivi ako hivi na ako na madredi. Na wanakaa kuna ile wakiwa wameshikana wanakaa happy wanaenda tu ni kaa couples. He mi nikakaa hivi ndio saa hapo hivyo ni kuja na muinvestigate. So alafu alikuwa anakunywanga sana, anapenda kutembea na maboys mabachelor. So Story ikakuanga ngumu kwa nyumba, nikimuuliza kusoma nini, wasupa wanampigia simu ama nini inakuwa ni vita. So nikasemanga acha juu sitaki nini kusema home, acha tu bado nivumilie. So after hapo hivyo ndo nimekaa, mtoi akafikisha 2 months. Hapo sasa ndio hukuja anakuwa worse. Hapo sasa hadi ananiambia ameenda kazi night shift. Anaenda kumbe anaenda kwa huyu mama. Haya, ikakuwa hivyo ikakuwa hivyo. Alafu drinking ikakuwa sana, nyumba halipi. Juu hadi hukuja after tumekosana kabisa, nimekuja nikajua kuhusu huyo mama. Na ananiambia huyo mama ndiye anataka kukaa na yeye. Namwambianga tu ni sawa, we kama ni hivyo utachukua nini jukumu ya mtoi. Tunaendanga hadi kwa chief. Kwa chief anasema yeye hana do, haezi gharamika. So after hapo hiyo time saa after nimekaa hivyo tu kuja tunakuwa in good terms na mum. So napigia mum namwambia venye kumeenda, anakuja pia ananisupport.
Na huyo mama ulikuja ukamjua?
Eh, ni mama hadi alikuwa ananijua na tuona kimoja. Ni mama alikuwa anauzanga kwa club. So ni mama alikuwa ananijua hadi ajua anatupatana hadi na sisi tukienda duka. So after nimemjua, after amejuanga nimemjua, hukuja na shift. Nikaa narudi na huko Githurai 44. Juu huko ndio huko anaishi. After hivyo ndio nakujanga, naona niko nimeshapata mtoi hapa na huyu mtu ananicheat. Nikiendelea kaa hapa ni either mtoi agonjeke chira ama apass. So naona haina haja ni chira.
Chakojeke? Hiyo ni nini?
Chira sijui venye nitaifafanua but kuna hii part. Mtoi akiwa mdogo mzazi hafai kuwa analala nje na nini.
Oh, nimeget.
Yeah. So naona haina haja ni risk bado life ya mtoi bado ni mdogo. Sa hapo ndo anakujanga na kama nimetoka, anavunja nyumba, anabeba gas, TV na manguo zake. Ananiachia nyumba ikiwa na deni ya 10K. 10K saa hizo mi ni wa CS, sijapona poa, mtoi ako 2 months. Ndio huyo nasuffer nakosa hadi ya chakula, pampers, ameniachanisha hivyo. So hapo ndo napigia, naonanga sina otherwise, ni either niite mum, ibidi nirudi kwanza ushago, nilelee mtoi, ama niendelee kusuffer huku. So naitanga mama after tumeenda kwa chief, amekataa kuchukua nini gharama yoyote. Mama anasemanga haezi niacha. So inabidi tumeenda ushago, nimeenda ushago, nimelea mtoi huko, nikakaa ushago miezi 8, Murang'a.
Ushago wapi?
Kukaa miezi 8, nikakuja nikapata job huko ushago. Pia job nikaifanya ilikuwa poa at first, but ilikuwa ya hoteli. But pale kufanya nikapata huyo mama nafanyia, pia ni yule mama mwenye wivu. Hataki kuona ukiongea na customers, ukigonjeka, hataki kukupe hiyo 30 minutes kwanza uende uangaliwe nini mbaya. Customer akikuongelesha unaona ameanza ma feelings, unaanza kukasirikia bure. So nikaonanga haina haja pia hapo hivo, ameanza madharau, nikaondokea. Kuondokea ndio nilikuja beste yangu ananipigia simu. Ananiambia huku kuna job Nairobi. So naambia mama acha nimwachie mtoi, juu bado nikikubali hivyo, pale bado nilipitia. Naona bado kana mzazi uko home, yeye anaenda vibarua, bado kuna zile maneno anaongea. Haya, so nikakujanga Nairobi. Kuja Nairobi, sikuwa najua nakujia job gani. But mi huambia mum ni barmaid, nakuja barmaid. So naachanga mtoi nakuja. At first nikikuja yukuwa nikuwe makanga.
Wewe ukuwe makanga?
Yeah. Nikuwe makanga, nilikuwa niende na Nissan fulani hapo hivyo Junction, Kayole Junction. So hiyo harakati ya nini kutrainiwa kwa hivyo makanga, kapata dereva anataka nikuwe mtu wake, nilale na yeye, ndio nikuwe naenda na gari yake.
Hapo ni mkaa namwambia hapana, mi sijakuja kuharibia mtu, nimekuja kutafutia watoi. So hapo na nini unaona saa after kukata hivyo, anakata stori zangu
Anakata kupatia hadi nini job?
hadi job, anakata story. So after hapo nikasuffer bado nikidanganya mum huku Nairobi niko job hivyo hivyo, pesa kidogo napata ndio namtumia juu ya watoi. Nikakaa kukaa hivyo ndo nikaona acha kwanza nirudi nini ushago, life tena imekuwa ngumu. Kurudi ushago ndo nikaendanga, kuna scene hukuja inatokea ya juu sistangu mdogo ameoleka. Sasa ameoleka kwa boma ya wako na mali, wako na shamba hivyo. Na mi niko pale niko na watoto wawili sina any. Wao kuna nini hukuja wana nini, wanakuja inakuwa huyu juu amekuja kutembea anatumiwa do na bwanake, na mi hakuna nini, ikakuwa wanaanza kuniimbia ati wananilea wananilelea watoi, which ilikuwa inani pain. So uliopata hadi mama ana side na nani? Na huyu sistangu juu yeye anatumiwa do. So ikakuja hivyo, kuna time hadi hujaribu kunipiga wakiwa wote wawili. Wananitusi, wananipiga, wananitusi kabisa. Fika hapo naonanga imezidi. So mi hutafuta mtu wa kuuzia bed yangu huko. Nauza bed nasema aje juu mamangu hadi hapo ifikia place ananiambia nikitoka nitoke na mzigo yangu yote. So hao ni watoi. Kaanga hivi nasema hiyo Nairobi tu ndio ndarudi. Hata kaa sina otherwise ndio sa huyu beste yangu tena hunipigia ananiambia kuna job. Beste yangu dem. Ananiambia kuna job. Namuuliza walai kuna job sure bet eh. So hii hubidi nimeuza bed yangu napata mi huuza 2500. Kuuza 25 hiyo Sunday husaidia nabeba mattress, nakuja nakomboa nyumba na 15 kwanza, alafu ndio na settle na watoi wangu. So job yenye nilikuwa naitiwa, mi sikuwa najua ni gani hiyo. Hiyo kuja inakuwa ni ya ati twende tao kufanya prostitution. So nakaanga hivi naona bado ni ngumu hiyo prostitution kwenda kufanya. So God, kimungu mungu ndio hii story ya live streaming TikTok ikatokea. So best yangu akaniintroduce. Kuniintroduce hapo nimefanya last year yote.
Live streaming TikTok.
Yeah, hizi za huku ghetto.
Yeah, tap tap.
Tap tap. Ndio nimeifanya, ikanilipia nyumba, ikanilipia, ikanilipia.
Kwani kweli hizo vitu ulipa?
Yeah, but sahii hazina do ka before. Yeah. So imekuja ikanilelea watoi na ikanilipia nyumba na ikanisustain nini kiasi. So after hapo, nimekuja nimejikalisha hivyo. Second baby, nini baby daddy ndiye alikuja, huyu mwenye nini. After nikiwa ushago ndo hunipigia simu, ananiambia ati unajua nini, unajua huyu mwingine mwenye nilikuwa na cheat na yeye ni nani? Namwambia sijui. Ananiambia ilikuwa Karo. Namuuliza Karo, Karo, Karo ni Karo. Za Karo mgani? Ananiambia ule beshte yako. Namwambia hapana, huyo ni beshte ya mamangu juu huyo Karo naye amenijua kutoka nikiwa mdogo. So hapo ndo hunifungukia alikuwa ananicheat hadi na beshte ya mamangu. So kuanzia hapo ndo nilimchukianga sa ile proper.
Sasa ni nini hii iliamua hadi akakwambia na kucheat na best ya mamako?
Hiyo harakati ya kunipigia simu, alikuwa ananipigianga simu akijaribu ati nirudi. Nirudi, turudiane. So hapo ndo nikamwambia siwezi rudi kwa hujaniambia watu wote ulikuwa unacheat na nao. Ndo sa hapo hufunguka. Ananiambia ni beshte ya mamako.
Na ni same age na mamako?
Eh, ni rafiki hivyo, ni yani si mtu wa rika yetu.
Ama tu ni rafiki tu?
Yeah, ni mama.
Ni mama lika ya kina your mom?
Yeah. So hapo hivyo ndo namwambianga kama ni hiyo, hiyo imenini. Although ni hukuja kisirisiri, bila mum kujua, narudi ati kujaribu ka itawaka. So hapo haiworkingi. So the more nilikuwa nakaa naye, the more namchukia kabisa.
Na the more zile mambo alikuwa ananifanyia back then, nilikuwa nazikumbuka ni kaa nilifanyiwa jana. So hapo hivyo nakujanga namwambia, "Ai, mi nimeona iye iezi." Sa kumwambia hivyo na kumwambia simtaki anipatie tu fare mi nirudi home. Au kuja kaa nishapack kila kitu, ananipiganga vita nikiwa na mtoi kwa mgongo.
Ni pole.
Juu nishamwambia simtaki na nataka kurudi home na mi sioni hii ndoa ikifanya ikiwork. Hunipiga vita design hadi saa hii huyo mtoi wangu wa 2 years anakuanga ni kaa hukuwa na hiyo trauma.
Ya kuona babake akikupiga.
Nikipigwa kaa nimembeba kwa mgongo. Juu hadi nikinini, kuna time utakuja ujifanye ni kaa unanishika hivi, aanze kupiga nduru akidhani unanipiga. So hiyo alibakingi nayo. So after hapo ndo nikaacha, ndo nimekuja nimestruggle. Saa kuna time amekuja akaniuliza na nikuulize juu unajikalisha, una managingi aje juu mi uliniacha na hakuna mahali naona nikiendelea. Nikamwambia tu ni God na kujiamini. Kujiamini. Sasa kwa hii harakati pia nimerudi tena sana watu wangu wote, amejaribu kuniambia turudiane nikikataa. So mwezi wa hii mwaka Feb amekuja akanipata kwa nyumba kwangu. Kunipata kwa nyumba kwangu juu nimekataa kumrudia, hukuja ananiambia sasa mi nakuua leo.
Unataka?
Nakuua. Kuniua ni ile, unajua kuna ile design mtu akikuwa amekushika hivi anakunyonga, umwangalie kwa macho alikuwa na mean, enyewe ataniua. Akaanzanga kuninyonga design ananinyonga siwezi toa sauti, siwezi piga nduru, yaani ameninyonga design siwezi fanya kitu. Sasa hapo huninyonga ananinyonga, enyewe naona enyewe mtoto huyu mdogo amelia juu ni yeye tu hukuwa naye kwa nyumba. Amelia, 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 hakuna mtu kwa plot. Ndio sasa huyu mkubwa hukuja, kukuja anastuka kuniona venye nimenyongwa. After ameona hivyo naendanga tu namwambianga enda uitane. Sasa venye anaonanga ananiachilia, ananiachilianga. Kuniachilia saa venye watu wanakujanga, wanakujanga na hapo ananiachianga threats. Ananiambia wewe kukuua ni rahisi, nakuja nakuua na nakuacha hapa hivyo na natoka na hakuna mtu atajua nimekuua. Naeza kuja nikuweke super glue kwa macho na kwa mdomo na nikuachie hapo hivyo ukufe. So hizo threats na landlord alikuwa hapo, landlord akaniambianga, tunaweza ona ni jokes, but hizo threats ametoa, ameongea akiwa serious. So ananiambianga niende police station. Before aende anakuanga ameniambia na huyu mtoto mi nitamchukua na hamtawahi muona. Hapo ndo huniambia hadi ule mwenye alikuwa ananicheatingi naye, ule mama nilikuwa naambiwa wanapatana wakishua ameshikana mikono. Ndiye ananiambianga hadi ako karibu kuja, ashamaliza miaka zake 2 Dubai, ako kuja. Namwambia oh, so hiyo ndio plan yako, uniue uchukue mtoto wangu muende mlee na yeye? Ananiambianga yeye. Namwambia sawa, mi wangu hamtalea na huyo mama. Sasa hapo hivyo nienda stenje nachukua OB hadi wa leo niko nayo. Alafu naona juu ameshaniambia atakuja date 3 sa mwezi wa tatu. Date 3 achukue mtoi na nisipompatia atakuja kumuiba date 16. Hapo ni hupigia mum. So kumpigia mum, mama ananiambia juu venye aliongea ako serious, acha akujie huyo mtoto. So after hapo hiyo attempted murder, siku hizi tu ananipigia tu nini, but nilionanga tu ni threat, so life imekuwa too hard.
Bado unaishi penye tulikuwa unaishi?
Ilibidi nimeondokea juu si anajua hapo na ananifuata na ashaniachia threats.
Sasa unafanya nini?
Sahii natafuta job, sina job.
Na huyu mtoto mkubwa sasa ako how old?
6 years.
6 years. Anasoma?
Ni kustruggle tu but anafaa kwa sai grade 1.
Na huyu mwingine ako how old? Mdogo.
Ako 2 years.
Kako 2 years. Sasa unafanya kazi gani?
Sai sina kazi, ni vibarua tu ndogo ndogo.
Na una survive aje?
Hakuna mtu anaweza niita nimfanyie general cleaning kwa nyumba, nafuanga bado nguo by the.
Fulianga watu.
Kuna mtu anakutazama hapa hivi, unaweza mwambia aje?
Mi naeza taka tu support kuweza kulipa nyumba na watoi na huyu mwenye ako shule aende hadi shule ya mambo na school fees na mahali mtu anaeza sikia kuna job.
Unataka kazi, mostly kazi kama gani?
Yeah. Kazi nimefanya most. Kazi ni yoyote tu yenye inapatikana.
Na hakuna hujajaribu kama kabiashara? Si ulikuwa umesema ulikuwa unaendea nguo Gikomba na zilikuwa zina thrive fiti,
Biashara nimejaribu. Yeah, zilikuwa zinaenda fine.
ulikuwa unauza tu poa.
Yes.
Nini ilifanya ukaacha hiyo biz?
Oh, ni nini? Okay, kuna time nilikuwa nini hiyo time unapata nauza, mama ananiambia nikopeshe by nini before uende soko, nitakuwa nimekurudishia.
Oh. Oh.
So hiyo kukopesha nakosa kurudisha hivyo hivyo.
Unakosa nini?
Yeah, ikabidi imeisha.
Finance ya kurudi pale hivyo kuendea nguo zingine.
Ikabidi imeisha.
Kumbe hiyo biz bado unaweza ianzia.
Ah, hiyo ndio hadi ilikuwa kwa my mind in case nipate do hiyo ndio naeza eka.
Unaongelea duka ngapi?
Hiyo nini? Juu nataka kuieka ya manguo na mahali nitaeka manguo kando yake nieke smokies hivi na mayai.
Oh.
So kaa nguo haiendi, juu nguo haiendangi sana siku hizi, at least kitu ya kula najua hiyo ni sure bet.
Yeah, mayai hizo nayo ni sure bet. Ni kama ako katroli kama mayai.
So,
Ngado ngapi?
Trolley sijaulizia bado, but I think nikiwa na like 4 to 5K.
Unasema only 45K?
Yeah.
Hebu tupe namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 07 19 825 921 21.
07 19 825 921.
Yeah.
Italeta jina gani?
Cynthia Nyambura ama Cynthia Muthoni.
Cynthia Nyambura Muthoni. Hiyo namba nimeweka hapo hivyo kwa screen ya ndio hiyo sasa ya Cynthia. Nataka tu mtu mmoja ajitolee tu, amwekee nani? Cynthia, amwekee tu hiyo jo. Umesikia, hata si pesa mingi. Akiwa na 4 to 5K atakuwa amenini, atakuwa ashaanzia bizi yake. Na pia sisi wengine, yani mtu mwenye ako tu na kitu kidogo, na waomba tuweze kumsupport ile pesa tu ya food na yako na yule mwingine itafanya nini hadi aweze kunini kulipa nyumba. Na kama uko hapo hivyo nje na kuna the way unaweza msaidia watoto wake wasome, Mwenyezi Mungu atakubariki. Please let's support her kupitia hiyo namba nimeweka hapo hivyo chini. Hiyo nimeandika Cynthia.
Yeah.
Hiyo nimeandika Cynthia hapo hivyo chini. Let's support her. Chochote, anything. Hata kama uko na 20 bob, anything she will appreciate anything. Nataka nikirudi hapa hivi at least tupate ako na nini, ametransform na ako na kaduka. Please let's support her kupitia hiyo namba. Hiyo namba nimeweka hapo hivyo kwa screen, na Mwenyezi Mungu atawabariki. Asante sana Cynthia, kwa kweli kupitia story ya maisha yako tumesoma mambo mingi sana na tumejua mengi inayofanyika katika hii dunia tunayoishi. Na pia nitakuita mwanamke shujaa. Kwa nini? Umepigana pale hivyo kutoka ukiwa mdogo hadi kafikia hadi hapa hivi. And the time ulipata uko na mimba au kupata hiyo mafikra ya kwenda kutoa, ulilea hiyo mimba hadi ukazaa ule mtoto. Pia second ukapata mtoi. Hadi the time unasikia babake anataka kuchukua huyo mtoi waende wakamlee na mama mwingine, unakuwa na ile machungu yenye tu unataka uishi na nini na mtoto wako. Unafanya kila kazi juu chini ili watoto wako waishi poa. Mwenyezi Mungu endelee kukulinda na watoto wako na afungue milango. Unajua watoto wanakujenga na sahani yao, sahani yao bado iko, na pia kuna hope kubwa sana.
Yeah. Iko.
Asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Wapenzi watazamaji, umechagua hii channel ukawatch hadi hapo hivyo. Mwenyezi Mungu akubariki. May I see you in our next episode. Asanteni sana. Mungu awabariki.